Ndani mtazamaji, taarifa ambayo tulikuwa tumekuletea hapo awali ambayo ni mkutano unaendelea kwa sasa, na anayezungumza kwa sasa ni Waziri wa Michezo Ababu Namwamba. Bila shaka ni mkutano ambao unazungumzia masuala kadha wa kadha. Hebu tusikize kinachojiri kule.
Waziri atajibu and then after that we will have the panel discussions. Na waziri, tutakuomba kwa heshima tu utusikize tu, tutakutafutia space mahali hapa chini ukae usikize hiyo discussion yetu. So let me have swali la kwanza. Tuko na huyo jamaa hapo, nisaidie na microphone. Umesikia hiyo story ya sweeper? Hivyo ndo nafanyanga na MC.
Well, thank you so much, the CS. Kudos, big up. It has just reminded me of the best sweeper. Which strategy or in your office? I'm Udongo Kevin from Mukuru kwa Ruben, Embakasi South. Proud of my youth officer. Well, there's something known as turning green spaces by the youths. There are young people who are pushing to turn the green spaces from the slum setup. What is your office doing towards that? We will really like your office to give us a way forward and direction on how supporting the young people from the informal settlement in turning their area green. Thank you so much and God bless you.
Let's have a lady. Mrembo msupa. Bro, unaweka mtu msupa mpaka juu. A lady. Juu ndakutumia simu. Wacha tuongee na wewe buda. Pole.
Good morning. I'm Last Pan Music Kenya. Nilikuwa nauliza ile swali, si kama wanamuziki, kama mimi ni mwanamuziki. I can't tell when the last time MCSK camp or Prisk walilipa. Tusaidia aje sisi wale ambao tuko registered already kwa is watu hawa watu wana monitor kampuni za kumonitor tupate mshahara ya kwetu. Our rights are not paid.
Asanti. One more. Madam, mmesema hii mambo ya mazungumzo, kuna mama hapa.
Thank you so much for this privilege. Kama mademu wataki kuongea, acha tuwaongelee. So it's a great honor to be given this mic to present my question. Actually, it's not even a question. It should be a policy. So if you're talking about the youths, I think we should come up with a policy, and this ministry should take this to the, let me say, to the molders of the Constitution, that today we need an age limit to reduce the number of how we're talking about unemployment day in and day out. What if we come with one policy